Kwamba Tundu Lissu anaweza na Mnyika anaweza na Heche anaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ndivyo na sisi tulikuwa tunaona hivyo, ndivyo na sisi tulikuwa tunaamini hivyo, ila wao wenyewe wakati wa uchaguzi walituambia mtu yule hatoshi hata kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Sio sisi, sio sisi. Sisi tumeshafanya naye kazi hata hapa, tumefanya nao kwenye kamati, tumefanya nao, ila ni wao wenyewe wakati wa mchakato wametuambia, na yeye akashangaa alivyokuwa anaambiwa hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba bibi yangu usitulishe maneno hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.
Asante sana.
Asante. Ngoja nipige. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunatekeleza miradi kwa ajili ya binadamu, kwa hiyo binadamu unatangulia. Si hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kusini huku mikoa mitatu ilikatika, ilijitenga ikawa kisiwa. Tulilazimika tuwakwamue kwanza wenzetu wa mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma ambao waliwekwa kama kisiwa baada ya barabara kuwa zimekatika. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, na bunge lako lilituelekeza hivyo tuchukue hatua za haraka. Nimetaja tu maeneo machache. Bunge lako pia lilituelekeza tuchukue hatua za haraka. Ni kweli kuna maeneo ziliathiri mtiririko wa bajeti yetu. Juzi niliongelea kuhusu maeneo ya miradi ambayo tulisema tufunge mikanda na yenyewe tukamilishe. Ni kweli kuna maeneo hapa na hapa tulifunga mikanda, tulijifinyafinya, iliathiri. Lakini nia ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha fedha zote zinakwenda kama bunge lilivyoelekeza, na hicho ndicho ambacho tutaendelea kukifanya. Ndio maana nawaambia waheshimiwa wabunge, mapendekezo yaliyoletwa na kamati yetu tuyapitishe. Maelekezo ya kamati ni sambamba na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatoa, na sisi tutaendelea kuwa tunayatekeleza kama yalivyoletwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kuiongezea ofisi ya CAG. Tangu serikali ya awamu ya sita iingie, kila mwaka tunaongeza fedha kwa CAG. Kusudi lake ni ili fedha hizi zisimamiwe ipasavyo, na CAG ndio jicho lenu waheshimiwa wabunge. Tunamuongezea bajeti ili fedha za umma ziweze kutumika ipasavyo, na hili tumekuwa tukilifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, iliongelewa pia kuhusu fedha zinazovuka mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu ni cash budget. Tunakusanya ndipo tunatumia. Ni tofauti na nchi ambazo fedha iko mahali wanapanga kuitumia. Sisi tunakusanya ndipo tunatumia. Kwa inawezekana hata kwenye taarifa huwa tunasema bajeti ya mwaka huu imetekelezwa kwa asilimia 95, 96, 97. Tunaendelea kuongeza makusanyo na tunaendelea kuajiri watumishi wa mamlaka ya mapato. Hii yote ni kwa ajili ya kuongeza ukusanyaji ili bajeti itimiwe. Lakini jambo moja niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali, hakuna mradi wowote utabaki gofu kwa sababu fedha hazikuvuka mwaka, kwa sababu bajeti ya mwaka ule haikutosheleza kwenye mradi ule. Hata maeneo ambayo miradi hiyo ilikutana na changamoto katika vipindi vilivyopita, tunaendelea kuongea ndani ya serikali kuhakikisha kwamba miradi hiyo inapata fedha ili iweze kukamilika. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge ambao mna maeneo ina miradi ya aina hiyo, miradi ya aina hiyo tutaendelea kuitengea fedha hata kama katika mwaka mmojawapo labda kwa ajili ya makusanyo fedha haikutimia kuweza kukamilisha mradi huo, tutakamilisha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tutavuka kama nilivyosema majuzi kwenda mpaka na kwenye nguvu za wananchi, kwenye miradi ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi, tutaiwekea fedha kuweza kuhakikisha kwamba inakamilishwa ili nguvu za wananchi wetu ambao wanajitolea kwa ajili ya kuijenga nchi yetu zisiende bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshasikia kengele ya mwisho, nilimsikiliza dadangu bibi yangu Esther akisema kwamba Tundu Lissu